Mchezo umetamatika wa FA kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Mwenyeji ni Simba, mgeni ni TRA. Mchezo umeisha kwa mnyama kupata ushindi wa goli 6 na kuendelea hatua inayofuata. Naitwa Diego, niko Chamazi kuzungumza na mashabiki wa soka hapa kutupa maoni yao kwenye kile ambacho wanaweza kutueleza baada ya kushuhudia Simba kukichapa dhidi ya TRA. Tuzungumza nao. Karibu sana. Bana, vipi?
Poa.
Salama.
Salama.
Burudani.
Nashukuru Mungu.
Kichapo cha goli 6 mlichowapa TRA leo kimekukosha.
Ndio matokeo tupo najua TRA ni timu yangu ya Moshi, ni timu ndogo sana. Haiwezi kusumbua Simba. Kwa hiyo ndio maana Simba kaingia kutoka half time goli 2, tukarudi kipindi cha pili tukampiga goli 4. Kwa hiyo kaingia kwenye mfumo tukampiga goli 6.
Okay. Kumbe TRA chama lako la nyumbani.
Ya Kilimanjaro pale TPC Moshi natoka pale.
Nyumbani kabisa. Sasa kwa nini huja support chama lako la nyumbani?
Wanajezi nyeupe wale. Meneja wa timu ni Simba.
Okay.
Ni Simba piwa, wanajezi nyeupe TRA. Na shangaa wanavaa jezi za njano.
Sasa maamuzi yao. Kwani jezi ziko mbili, nyumbani ugenini?
Hamna. Hakuna. Hakuna.
Si nyumbani na ugenini?
Hakuna, wanajezi nyeupe na nani na ya blue. Jezi zao nyumbani wanatumia. Ya nyumbani nyeupe, ugenini ya blue.
Nani amekuwa nyota bora wa mchezo kwako?
Upande wa Simba ni timu nzima, of course, ni timu nzima kuanzia namba 1 Manula, namba 2, namba 3, timu nzima inacheza vizuri sana.
Simba.
Hakuna mchezaji anacheza chini ya kiwango, lakini timu yote inapambana, tukapata pointi 3 tukafuzu kufika hatua ya tatu tukutana na timu nyingine.
Sawa sawa. Bana, hongera sana.
Asante.
Kapumzike sasa.
Asante.
Ndio tuendelee kuzungumza na wadau wa michezo. Kuna mtu wakati nipo jukwani ameniambia kwamba Kanuti ni bora kuliko Fred Michael mbele ya goli.
Ni maoni yake. Lakini kila mchezaji ile maoni yake lazima aongee.
Asipingwe.
Lakini kila mchezaji ana haki ya kufunga goli. Unapata nafasi ukiitumia unaonekana bora. Ukipata nafasi ukiitumia utaonekana sio bora. Lakini kila mtu ana nafasi ya kupata, kila mchezaji ana haki ya kufunga goli.
Sawa sawa. Performance ya Fred Michael kwenye mchezo wa leo kwako imekuwa ndogo, kubwa ama katikati?
Ni kawaida, ni mchezaji ambaye bado anajitafuta, lakini ni mchezaji wetu na lazima tumpe nafasi, lazima acheze. Anapata nafasi moja, nafasi nyingi kakosa, lakini kapata nafasi nyingine kafunga. Kwa hiyo ni moja ya mpira. Kwa hiyo huwezi kumlaumu sana au kumsema namna gani, hapana. Ni mambo ya uwanja, yani mchezaji anajua kwamba anatakiwa afunge, watu wamshangilie. Kakosa magoli ni kitu ya kawaida kwa mchezaji yote, anaweza kukosa magoli.
Ushindi wa leo unaakisi chochote kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy?
Ni mazoezi. Ni mazoezi kwa sababu Galaxy ni mazoezi.
Na mlikuwa mazoezi leo?
Kwa sababu mechi ya mwisho tunafanya kama tulivyofanya Uloya, tunampiga mtu goli 7. Kwa sababu kuna watu wamefunga goli 4 wamepiga sana kelele. Sasa sisi tunampiga mtu goli 7 kuonyesha kwamba si mashindano ya kwetu na mechi ile tunaisubiri. Kwa hiyo mechi ya leo unavyoona leo watu wafanya mazoezi. Sio kwamba leo mechi kwa sababu hapana. Ilikuwa mazoezi tu watu wacheze mpira nini waangalia, lakini sisi lengo letu ni mechi ya tarehe 2 Jumamosi saa 1 pa Uwanja wa Taifa.
Bado tukaribishe.
Karibuni sana moja kuona show. Yaani sasa ndio show ambayo itafanyika Jumapili. Yaani mtu ataiona ile Simba ambayo inajulikana Simba kama Simba. Tunampiga mtu goli 7 kama sisi mwanzo tunampiga mtu goli 7.
Sasa bana, mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana go.
Kapumzike sasa. Bana, pasi milioni Simba Ulaya. Njoo, njoo, njoo. Njoo tuwajenge bana Simba Ulaya. Kibu amkuvulia jezi eh. Sasa angekupa ya juu, pasi milioni njoo njoo. Angekupa ya juu sasa. Wana Simba Ulaya, njoo hapa mbele ya wana Simba wenzako tuyajenge. 6-0. Haya alikuwa ni mazoezi, kuna mdau ameniambia hapa kuelekea mechi ya Jwaneng Galaxy. Unalikubali hilo?
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Namshukuru sana Mungu wangu, target yetu na nia yetu tulikuja kumalizia mechi yetu ya Azam Federation. Kwa kweli nimefurahi. Mechi ilikuwa sio ya mchezo mchezo, mechi ilikuwa tafu. Unajua kwenye mchezo wa mpira na ukiangalia kama leo ilikuwa lazima mmoja afungwe, na washukuru TRA walikuja kwa mbinu mbadala, walikuja kama kutuzoea, lakini hawakujua kwamba Simba ni timu ya aina gani. Matokeo yake tumewapa ile dozi iliyotakiwa, na hii yote Tanzania Revenue Authority imewasaidia TRA. Tumeleta heshima kwa nchi yetu, kwa sababu bila wao nchi haiendelee, kwa sababu wao ndio wanaokusanya kodi ya nchi yetu. Hata sisi Simba Sports wenyewe vivyo tunawapa kodi ya jamaa. Kwa hiyo dozi waliokula hii ni kwa ajili ya mazoezi, na washukuru sana sana jamaa wa Galaxy walikuwepo hapa uwanjani, walikuja kusoma mchezo, na ndio maana kocha wetu Robertino, Robertino tena naona nakumbuka tukumbuka yule Brazil.
Unamkumbuka Robertinho Oliveira?
Namkumbuka Robertino, lakini ndio makocha na Baba Oluchu hapa Benchika.
Alivyokipanga wana Simba leo nafikiri walikiona wengi, ujue walikuwa na uchu wa kutaka magoli mengi, lakini unaona kama hivyo tumefanya mazoezi, tumepata goli 6, hamna hata anayepiga kelele, hamna hata anayeshangilia. Tumejua tukuja kwenye mazoezi. Na hii TRA sio level yetu. Sisi tuna level nyingine na yupo mtu tunayemtafuta. Na ndio maana siku zote nasema sisi uwanja wa Chamazi, yani Simba Sports uwanja wa aina yoyote, kutokana na timu tuliokuwa nayo sasa hivi tunapata matokeo pale popote pale. Kwa hizi 6 namshukuru Mungu kwa hichi tulichokipata kakangu. Wachezaji wangu wamecheza kwa maelekezo ya mwalimu wa kutumia nguvu kubwa sana. Ilikuwa mpira tu wa kawaida basi. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi kaka.
Namna zimepigwa pasi ngapi leo?
Leo pasi zilikuwa nyingi sana kwa mara ya kwanza tangu nijue Simba Sports ikicheza na hizi timu ndogo ndogo, leo wamepiga pasi nyingi sana. Nimehesabu pale mpaka namalizia game kwa mara ya kwanza leo kwenye mechi za kawaida nimehesabu mpaka namalizia kwenye makalkuti tangu tumepiga pasi milioni 500 tu kakangu.
Milioni 500 tu.
Pasi milioni 500.
Hizo kwa hesabu haraka haraka sana.
Kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka tumehesabu mpaka ile ya mwisho pasi milioni 500, yani pasi safi. Na kama unavyoona ukitaka kujua kwamba goli 6 labda kwa watu wanaweza kusema oh, wale 6 mmeonea, waulize wao hatujawahi kuwafunga goli 6.
Na wakina nani sasa?
Ah, mshamba elewi kakango.
Kwenye pasi milioni 5, Fred kapiga ngapi?
Fred hazikuwa nyingi sana za kawaida. Fred ndio alikuwa yeye, hazikuwa nyingi kwenye, ilikuwa kama 500,000 basi kaza.
Yeye mwenyewe.
Yeye 500,000.
Sawa. Baba nikushukuru sana pasi milioni.
Pamoja nachoambia tu wana Simba wenzangu, tujitahidi sana kukata tiketi tukaijaze Lupaso. Mechi ni yetu na tarehe 2, yani wana Simba wote akili yetu yote tuwekeze Lupaso. Mechi ni yetu, tumejipanga, tumejiamini. Mechi ni yetu sisi wana Simba. Hawa watakayejifanya vielele shauri lao, watajua wenyewe, lakini sisi mechi ni yetu. Tunataka tuende robo finali, azimii mtu, wala tuweke bleach nywele kakangu.
Okay. Kwa swala la kuzimia na kukableach nyewe lile swala alikuwapendeza.
Kaka, sisi long time bwana Simba Sports. Unaposikia wakongwe Simba Sports hii kwa mara ya 5 mfululizo tunataka twende robo finali. Kwa mara ya 5 tunakwenda robo finali. Sasa kaka, mara ya kwanza ndani ya miaka 25 unaingia robo unazimia, unatengeneza nywele. Je, ukienda mara pili si ndio itakuwa bye bye genda hiyo?
Wanasema mbona na nyie mna mgeni rasmi?
Basi kama kawaida, sio mara moja, sisi kwenda mgeni rasmi tukaingia na Kibu Dennis, akaja mtu pale akachezea idadi za kutosha zile mbili katika Waarabu wanaojulikana. Wakachezea mbili za mkwezi safi kabisa wa idadi. Wote tumeona, tumefarijika. Tofauti na Galaxy. Galaxy ni timu sio kwamba kubeza kivile, tunakwenda pale kwa kwenda kukulipiza kisasi. Na Paul Nonga Banka Master Tackling anaeleweka na anaheshimika. Ndio mchezaji pekee Afrika Mashariki na Kati ametoka hatua ya wamechukua nafasi ya 4. Lazima tumpe heshima yake. Katoka kufanya kazi kubwa sana, kazi kubwa mno. Kwa lazima mgeni rasmi sisi tunakwenda pale na Udikuti imekwenda kuweka bridge kakangu.
Hivyo hivyo na kofia yako.
Kama kawaida mshamba elewi kakangu.
Tukapumzike.
Mwenye kiranga apewi pole.
Mwenye kiranga?
Apewi pole.
Sawa. Bana niko na moja njoo hapa wewe uliniambia mimi swala lako sijalisahau. Amepewa jezi na Kibu Dennis Prosper. Mbona hajakupa ya juu?
Hamna, hii ni jezi ya
Au ni ndo muomba chini?
hii nilimwomba tu Kibu na hii ndio ambayo alikuwa anaitumia.
Mbona kavu?
Wewe ni kama imeloa, iangalie vizuri. Imeloa, iangalie vizuri.
Hebu thibitisha, hebu thibitisha. Imeloa ishe.
Iangalie imeloa vizuri hiyo.
Afu sema wewe.
Ah, imeloa kabisa. Imeloa kabisa.
Au mimi sijui.
Hamna, hiyo imeloa kabisa.
Bana mguseni wote tuambiane imeloa.
Jezi imeloa
Imeloa na maji maji kwa mbali.
Ana maji maji?
Kwa mbali.
Basi yenyewe.
kabisa. Kibu nilimwomba jezi akanivulia, akaamua kunipatia hii jezi. Nashukuru sana.
Hongera sana ndugu.
Hamna shida, asante, nashukuru.
Tukapumzike sasa.
Haya, nashukuru.
Bana, hawa ni mashabiki wa Simba. Mchezo umetamatika wa kombe la FA, Simba dhidi ya TRA 6-0. Mchezo ukitamatika hivyo. Naitwa Diego, tumezungumza nao kile ambacho wanaweza kutueleza baada ya mchezo wa leo kufikia tamati. Asante na kwaheri.